Viongozi wa kidini wamewasuta wanasiasa wanaoongoza mikutano bila kuzingatia kanuni za afya za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Viongozi hao walizungumza hii leo na wanahabari hapa Nairobi.
We will now transition to phase 2 of the phased reopening as from Friday, 2nd of October 2020. All the current requirements from the guidelines of hand washing or sanitization stations in the compound, and where possible, temperature checks will still continue in force. All requirements of sanitization of the premises, non-sharing of items, and the use of common elements will also continue in force. The limit of the time duration of worship session will now be 2 hours. We will now welcome the elderly over 65 years and the young ones under 6 years to the worship. However, the vulnerable and the sick will continue worshiping at home to avoid contagion. We will also allow group meetings and special services for youth and special groups, provided they follow the other criteria of social spacing and duration. The number allowed in any place of worship will now be determined by the 1.2 social distancing.
Mgomo wa wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta umeingia siku ya pili hii leo. Tunaarifiwa kwamba baadhi ya watu waliofika na wagonjwa wao kutafuta huduma wamelazimika kutafuta huduma kwingineko, huku wengine wakipandwa na ghadhabu kutaka serikali kusuluhisha utata huu. Gatete Njoroge alikuweko katika hospitali hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam babu, hali inazidi kuwa mbali katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, kwani wagonjwa ambao wanafika hapa wakiwa hata katika hali mbaya hawahudumiwi, wanarejeshwa nyumbani. Na unapotutazama nyuma yangu, hawa ni baadhi ya wafanyikazi na wahudumu wa afya katika hospitali hii ambao wameketi tu kwenye nyasi. Wanasema kwamba hakuna chochote ambacho kitaendelea katika hospitali hii hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Hapo awali tuliweza kuona familia ya mzee mmoja Francisco Kinuthia iliyofika hapa ikitafuta huduma, na tukaona jamaa wake mmoja akiwa amejawa na hasira, kwani aliingia ndani na wakakaa kwa zaidi ya saa moja wakigoja kupata huduma. Wakiingia mle ndani wanatoka, lakini hawakuweza kupata huduma. Tukaona tu jamaa mmoja wa familia hiyo akizua rabsha, akimpiga mmoja wa wauguzi, akitaka tu waweze tu kumhudumia jamaa wao, lakini hilo halikuweza kubadilisha mambo, kwani hawakuhudumiwa na ikawalazimu kuondoka. Kwa hivyo hali inazidi kuwa mbaya katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, huku wauguzi na wafanyikazi wote wa hospitali hii wakisema kwamba hawatarejea kazini. Hii ni hadi pale serikali itaweza kutekeleza nyongeza ya mishahara ambayo ilikubaliwa mwaka 2012. Babu.